Ni Januari 31 ya mwaka 2025, mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Majira, Samia, serikali imejifunza somo kuporomoka ghorofa, ni lile la Kariakoo lililoua, ataja mazito yaliyobainika lilikuwa na tani 800 wakati uwezo wake ni tani 250. Sasa kukabidhiwa ripoti tume ya Majaliwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mahakama Kuu yatoa maelekezo shauri la Dr. Slaa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Hatuyumbi kwa hoja dhaifu za wapinzani, hayo yamesemwa na Wasira. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Mbugu mweusi atishia uchumi wa wakulima wa kahawa Kagera. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Tshisekedi sitoachia hata sentimita 1 kwa M23. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Samia kuzindua sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2024 toleo la mwaka 2023. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Serikali kufanya jitihada utoaji huduma kwa saa 24 Kabanga. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Biteko aongoza kuagwa miili ya wanafunzi waliopigwa na radi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, Samia ataja kasoro majengo Kariakoo, atoa maagizo biashara, awajibu wanaopinga kukopa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. CCM yatoa angalizo Chadema kulinda amani na umoja. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Tanzania ya ng'ara sekta ya fedha Afrika. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Sekta isiyo rasmi na mchango muhimu kiuchumi usiotambulika. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Habari Leo. Wakuu wa nchi EAC wahimiza mapatano DRC. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. NMB yaweka rekodi faida na mali ya mwaka 2024. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo. Biteko aongoza mamia kuaga waliokufa kwa radi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo. Tukihamia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, jengo la Kariakoo laibua yaliyofichwa ni lililoporomoka Novemba 16 mwaka 2024. Samia bainisha ya uvunguni. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lissu aibuka mahakamani kumtetea Slaa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwisho kutumia kuni na mkaa leo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ofisi za TRA za waka moto kuanzia juu. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mganga wa kienyeji wengine watatu kotini, mashtaka ya kuiba watoto. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kagame Ramaphosa watunishiana misuli kwa kinachojiri DRC. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukihamia katika gazeti la Uhuru Vijijini, Kariakoo ya kimataifa yaja, Rais Samia ataja mikakati kuwezesha biashara kufanyika masaa 24, wafanyabiashara wadogo kujengewa soko la kisasa Jangwani. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. NMB yavunja rekodi ya ufanisi kihistoria. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru Vijijini.
Wasira, hatutakubali azimio la Chadema lenye kuvuruga amani. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Dr. Biteko aongoza waombolezaji kuaga miili ya wanafunzi waliopigwa na radi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. CPA Makala atoa maagizo kwa wana CCM Zanzibar. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Tukihamia katika gazeti la Mwananchi, Madudu Kariakoo, Rais Samia afichua moto kwenye soko la Kariakoo ulivyotumika kuficha ushahidi wa ufujaji wa fedha, asisitiza mambo manne, mamilioni ya shilingi yaliyokutwa ghorofa lililoporomoka yaanza kugawiwa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 hadi wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Kagame Ramaphosa watunishiana misuli, machafuko DRC Congo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi. Kilichozima uhai wa shahidi Samia amwelezea. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Radi ilivyoacha pigo wanafunzi 7 waagwa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Wanahisa benki kicheko, faida zikipanda kwa kasi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Mahakama Kuu yatoa maelekezo dhamana ya Slaa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Na gazeti hili la Mwananchi ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Mimi ni Nuru Mangi na hii ni Uhondo TV. Mtazamaji, endelea kuwa karibu nasi ili tuendelee kukujuza mengi zaidi.